Kwa hiyo Mungu awabariki.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nilikuwa nimehisi hata nisihubiri, lakini kwa sababu ya umbali pengine tutakaporudi tutakaa muda mrefu.
Amina.
Kwa hivyo ni kama tu vile ilivyokuwa wakati wa Paulo, kulikuwa na msimu ambapo alikuwa aondoke sehemu fulani aelekee kwingine, wakawa na mfululizo wa mkutano, sijui mnakumbuka, mpaka mmoja akasinzia akaanguka kwenye lile ghorofa, mnakumbuka?
Amina.
Akafa.
Akadondoka.
Akafa.
Ndiposa wakaenda wakamwombea, si ilikuwa hivyo?
Amina.
Lakini ikawa ya kwamba kwa sababu ndugu alikuwa anaondoka, sisi hatutoki karibu.
Ndio.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Na lazima tuwe na uzoefu ya kukesha.
Amina.
Hawa watachoka hawa, lakini tu Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu tunaondoka sisi kesho.
Amina. Amina.
Hatutakuwa hapa Shinyanga, pengine tutasikia baadaye, oh, ndugu fulani ameshalala, dada fulani hayuko pamoja nasi.
Ndio.
Hayo tutasikia kwa simu, lakini neno nasema tuukomboe nini?
Amina.
Wakati.
Amina.
Hizi miili zetu lazima tuzifinyilie. Hiyo ndio kwa sababu katika kizazi hiki, ndugu yangu Mgala, watu hata wafungi, watu washakuwa staarabu sana. Lakini nawaambia watakaoingia, ndugu yangu, itakuwa ni jasho,
Amina.
sababu lazima tutaing'ang'ania ndio tuweze kuingia.
Ndio. Amina.
Kwa hivyo ni mwenye furaha, nilihisi ndugu yangu amemaliza yote. Brother, ulitaka tu kuimaliza yote, yaani hautaki kurudi Shinyanga tena, ungeibakisha.
Amina. Amina.
Asante. Lakini sisi watu wa kusema sema maneno, mimi nitasema hata dakika 20 inatosha.
Amina.
Mahali inatuletea shida wakati walimu hawafunzi kanisa vizuri. Hapo inatuchukua sisi tusiokuwa walimu tuingilie kufundisha.
Amina.
Walimu wametuletea shida, hawawezi kutatua hata jambo hilo, hawawezi.
Moja.
Nashangaa sana, walimu wangekuwa hapa wa ujumbe, wale wa huduma tano wangeinyosha makosa haya yote ambayo yako.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Samahani, watumishi wa Mungu wameguzaguza nywele. Mimi ni mtume, sisemi mimi mtume, napenda kuvichanganya. Mimi ni mwinjilisti, si wewe mwenyewe ndio utakaye nikagua.
Amina.
Hata hakuna wakati nabii alisema yeye ni nabii, anasema watu wasema.
Ndio. Amina.
Mimi nimepewa huduma ya kukosoa watu, na inakuwa machungu kwa watu wengine, lakini kwa watoto wa Mungu itakuwa kweli.
Ndio.
Na Mungu amenijalia pia nasoma ujumbe sana na kufuatilia mambo, hata nafuatilia mpaka kabila za watu.
Amina.
Nimeishi siku kidogo hapa Tanzania, lakini najua hali za watu. Kule Singida kuna watu wanaita Manyiramba, nafikiri naenda kwao hivi kesho nitakuwa kule. Nilipokuwa Singida mjini wakanimwambia usicheze na msichana Mnyiramba. Nikaweka masikio vizuri, nataka nijue. Unajua ukishajua watu ndio utawasaidia. Kuna wengine wanaitwa Wasinza hapa, nafikiri wanakaribia hapa Wasinza. Kama usiku na wanaitwaje? Wazinza. So wanatoka sehemu hii.
Ndio.
Kama hajakubali Mungu mzuri usimuoe Msinza, sababu wana asili yao. Hawajali mume. Ukipata na kuumwa hivi, hata anaweza sema wacha afe nirithi mali hii yote. Huyo sio mke. Bwana yetu sio sawa. Lakini akiokolewa, akizaliwa, akiongoka, yale mapepo ya kabila yao inamfanyaje? Inamwacha. Ndio ndugu ametuambia, jamani, muangalie kama wewe ni mwokovu, uoe mwanamke mwokovu.
Amina.
Usiwaone tu hivi ni wazuri, lakini wacha akupeleke kwenye chumba kule, atakutolea macho kama vile Yezebeli alivyomtolea Ahab macho, akaweka mkono ya kwamba huyo Mwisraeli awawe.
Ndio.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jamani, kwa sababu tunaondoka, Ndugu amesema hata lisali moja tu ni nene, kwa sababu si mimi ndio mwenyeji.
Amina.
Itakuwaje sasa mwenyeji brother? Mpaka mwenyeji asemeko kidogo. Bwana wetu asifiwe sana. Na kusema ni wandugu wazuri. Juzi tulipokuwa Kenya, tukawa tukagawana. Kuna kanisa niliwahi kuhubiri kule Migori, alafu nikaambia mchungaji wake, tulikutana kwa mkutano wa huduma kule Kisumu. Kuna ndugu namkumbuka anaitwa Kwemboi.
Kembo inafaa.
Kembo, ya alikuwa anatuhudumia watumishi wa Mungu. Sasa nikawa na mchungaji wa Migori, nikaambia hawa wandugu ni wazuri, hawana shida.
Amina.
Hata mimi nisikuweko, watakufanyia kazi kanisani mwako.
Amina.
Kwa sababu hili kanisa ndio ni la mchungaji, lakini pia uelewe ni ya huduma ngapi?
Tano.
Wasipokuja hapa mnakufa tu kama kuku na mchungaji wenu.
Ndio. Amina.
Ndio niliwaambia jana, muweni na changisho la wamishonari ni muhimu katika maisha yenu.
Amina.
Muwe angalau na mgeni moja kwa mwezi.
Amina.
Tumekuwa kwa dada wetu, tumelishwa vizuri sana. Si tumekula kama wazungu. Najua sisi tunatoka vijijini, Bwana yetu asifiwe sana. Afadhali tuseme tu kweli, mimi mtu wa vijijini bwana.
Amina.
Hata wakati fulani naambia ni self service. Sasa nashindwa. Sasa self service wangetusaidia tu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kizungu lazima ni self service, ndio? Tumefanyiwa vizuri sana. Hata tunatamani tungekaa hapa, lakini tu kwa sababu kazi ya Mungu lazima ifanyaje? Iende mbele. Tunatoka hapa, sijui tutaenda kulalia mahali tutakapoenda, ndugu yangu, pengine tutalalia nyasi, si ndio? Si kule tulalia nyasi. Tuliwekewa mattress kidogo hapa mpaka hapa, alafu hapa kukawa ni nyasi. Lakini tulifurahia.
Amina. Amina. Amina.
Nilipata kule wadada wazuri.
Amina.
Brother, hawahitaji kitabu kuimba. Wao tu wakisema wimbo fulani washaingia ndani. Na nikakumbuka wakati mmoja Brother Branham alisema wale wa Pentecost wa zamani hawangehitaji kitabu.
Ndio.
Kitabu ya nini? Nyimbo ambazo unaimba kila siku nyumbani, kitabu ya nini? Wacha vitabu isomwe na watu ambao ni wageni kwetu.
Ndio.
Sisi lazima tujue mambo haya.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Dada akija mchungaji, mwambie ule mhubiri anafurahi, anaomba tu ubarikiwe tu. Jana nimesema huyu ametupa hapa, tumekaa hapa. Dada umempa watoto wa Mungu akaa hapa. Chukua hizo baraka.
Amina.
Mchungaji amesema ya kwamba tutoke, wewe mwambie hamtoki. Sasa ukule baraka hiyo yote.
Amina.
Sasa tafanyaje? Wacha niwape muhtasari kidogo. Wakati mmoja mimi hupenda kujitolea kwa Mungu. Mimi huyu sisemi unafiki, nasema ukweli.
Amina.
Mimi nikipata senti zangu zote natoka mimi kutembea, natoka kuhubiri. Kama kuna mazishi mahali naenda pale, naomba nafasi. Nikiomba nafasi nasema mimi pia nitachangia sehemu fulani. Nimefanya hivyo sana.
Amina.
Natoa sehemu, nachukua wanakwaya wangu, natoa nini, tunaenda kuhubiri kule. Hata mtanipata kwenye YouTube, mtasikia nahubiri kwa mazishi nyingi, utashinda ni kwa sababu gani? Mimi natafuta kuona kama mtu mmoja anaweza kufanyaje kuokoka.
Amina.
Juzi nilipokuwa nakuja nikapigiwa simu na dada fulani, mwanadada, akaniambia mimi nakutafuta, nataka unionyeshe kama kanisa kama hiyo lenu liko wapi sehemu hii yetu. Nikasema ubarikiwe dada. Akasema nilipokuwa kwa hiyo mazishi mambo haya yalinigusa.
Amina. Amina.
Basi nikamshughulikia. Imagine niko nakuja Tanzania, inabidi nitoe tena kwa sababu ile kazi ni muhimu.
Ndio.
Nikatoa hela zangu, nikamwambia sasa siwezi kutafutia kanisa kwanza, kwa sababu makanisa mengine kuna walagai. Hata makanisa haya ya wajumbe kuna zingine ni ya walagai.
Ndio. Ndio.
Hiyo lazima tujue.
Amen.
Hasa hizi za Dar es Salaam. Mimi nasema siogopi. Hizi makanisa za mjini, hata kule kwetu Nairobi, yani wanatusumbua. Tunalea watoto wetu vizuri hapa. Wakienda Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya nini? Ya juu. Wakirudi nyumbani ni wanyama.
Kashinda dada, si nilimlea huyu mtoto vizuri tu, nikamkabidhi kwa mchungaji Dar es Salaam. Sasa ona jinsi alivyo mtoto wangu. Hawa pia wanatusumbua. Wasikie hiyo, kama unatoka Dar es Salaam peleka hiyo maneno.
Amina.
Hata wasipokubali niende huko, mtakuja Shinyanga kule vijijini, inanitosha. Niende nini? Dar es Salaam taenda nini? Na ujumbe hii yangu kali, ujumbe wa injilisti, hawatanikubali. Wale watakaokubali nitajua kumbe pia watoto wa Mungu wako hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Nikamtumia huyo mwanadada hela, nikamwambia fanya hivi, enda kwanza kanisa ambalo liko karibu na kwetu, alafu watakuelekeza. Nilipopiga simu wakanishuhudia alienda pale, nikajua huyo dada amepona.
Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo najua umesikia mengi, nilikuwa nahisi hata nisiseme, lakini tunaondoka sisi, pengine tusiwe na nafasi nyingine. Pengine ni nafasi si hata wewe, hata mimi naweza enda na nifanyaje, mimi nikalale, mkakosa hiyo kitu.
Ndio.
Hiyo ndio kwa sababu nasema tukomboe wakati.
Amina.
Siku hizi watu wanahubiri tu kuhusu milele, umilele, mpaka ninashangaa. Hata hawataki kuambia watu hatari ambayo iko Shinyanga. Hawataki kuambia watu kile kinaendelea duniani. Sasa hivi si vita iko Israeli?
Yes.
Na bibi, neno linasema, nabii anasema muangalie.
Israeli.
Muangalie Israeli. Hiyo ndio kalenda yetu.
Amina.
Kuna wimbo ndugu fulani alikuwa anaimba, ukitaka kuona saa gani mnamoishi, tazama kalenda. Ukitaka kuona saa gani mnamoishi, tazama Wayahudi, haleluya, Yerusalemu ikizingirwa na majeshi, ndipo jueni na chukizo lile likasimama patakatifu, asomaye na fahamu. Bwana yetu asifiwe sana. Tuongelee pia kalenda yetu. Tuambie ndugu zetu na wadada zetu ya kwamba hapa Shinyanga hatuishi tena.
Ndio.
Tunatazamia kwenda nyumbani.
Amina.
Dalili zote zinaonesha mavazi machafu yameingia Tanzania.
Amina.
Hayakuwepo miaka hizo. Watu wanalaumu Nyerere wakati fulani, mimi nampenda, hakuingiza uzungu katika nchi ya Tanzania.
Amina.
Nchi zingine zimeharibika. Kule kwetu Kenya ni mahali pachafu. Wanasema kila mwanamke, nguo yangu ni haki ya. Hivyo ndivyo wanavyosema. Usijaribu kuongea, amevaa nguo kimembana kama mnyama wa kuuza, wewe usiseme. Lakini mimi nilimwambia ndugu, wacha wanifunge. Mimi niko tayari wanifunge. Kwa sababu sio Yohana tu peke yake ndiye auawe kwa sababu hilo.
Amina.
Yohana aliuawa kwa sababu ya mwanamke. Elia hivyo hivyo akatoroka kwa sababu ya mwanamke. Roho ya Elia mjumbe wetu alipotokezea akaitwa mchukia nani?
Wanawake.
Na unashangaa watu wanapenda wanawake sana siku hizi. Wanamsikiza mwanamke sana. Tumeambia kwamba hawa wanawake ni hatari, isipokuwa akifanyika dada.
Amina. Amina.
Kuna wandugu wengine wanapenda wanawake sana. Shakuta wako katika sehemu za juu za Mwanza. Mimi nasema hawajui jinsi mwanamke alivyo hatari. Paulo alisema nini? Ningepata nafasi. Paulo akasema kama ingewezekana mtu asingefanyaje? Asingeoa. Kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu sana kama umeoa. Na hawa ambao wanaoa wanawake wengi watapata wapi nafasi ya kumpendeza Mungu? Si atakuwa mashida tu. Wasitufiche, kwa sababu wale wanawake si wanadhulumiana. Kila mwanamke anataka kujipendekeza mbele za Mungu. Kwa hivyo hiyo boma itakuwa na shida tu, hata ukafinika itakuwa tu na shida.
Amina.
Rudi kwenye maandiko. Kwani haikukuwa hivyo? Kwani Lea na Raheli walikuwa katika hali nzuri?
Hapana. Hapana.
Kwani Sara na Hagai walikuwa katika hali nzuri?
Hapana.
Kwani mwendeleo Maandiko yote haikukuwa hivyo.
Ndio.
Tulipokuja Agano Jipya, Mungu akapeana masharti hasa sana kwa utumishi. Akasema mtu akitaka kusimamia nyumba ya Mungu imempasa awe na nini? Mke hiyo na watoto yake wao waaminio.
Moja. Amina.
Wacha mambo, kuna watu wanajua kusoma, wanajua kufundisha hapa, lakini nyumba yake sio Wakristo.
Amen. Amina.
Hana mamlaka, hana haki ya kusimamia kanisa ya Mungu.
Ndio.
Lakini wao ndio wanaotuongoza. Nasema huyo ndugu anajua kufundisha sana, lakini na hiyo sehemu nyingine pia lazima tumchunguzie ili kanisa la Mungu liwe safi.
Amina. Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Samani wadada, shida yote ni nyinyi. Tangu mwanguko nani kaanzisha? Si ni mwanamke? Mwanamke ana shida, na dada lazima ukubali. Ndivyo neno nasema ya kwamba kubali kuongozwa. Kubali tu dada yangu, hata matunda ya nchi utakula, utaishi. Lakini wakati utakataa uongozi hautaishi. Utapigwa na magonjwa, utapigwa na ugonjwa wa sukari. Wachie mwanaume nafasi yake. Bwana yetu asifiwe sana. Mara nyingi nasema usio na shughuli nyingi sana. Kama una mume mwamini, sisi tutamkabili hapa akushughulikie. Mwanamke mtamu ni yule mwanamke anayekaa nyumbani, ni mtamu.
Amina. Amina. Amina.
Ukija tu nyumbani, ndugu yangu, anakushikashika vizuri sana. Ule ashaenda kazini, amechoka huko na shughuli ya walimu, anakuja hata hana haja na wewe. Hiyo mimi nasema tu.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa kwa jambo hili, wandugu waliguzaguza, mtawasamea.
Amen.
Wamewahi kuongelea mambo za nywele. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ukweli lazima niseme. Nataka niwaambie hivi, msifanye mjumbe wetu ashindane na Paulo, haiwezekani.
Ndio.
Paulo ni jemedari. Nabii mwenyewe anasema wakati mmoja alipelekwa kwa kiwango, akauliza je, itakuwaje? Akasema je, na wa Paulo? Akasema wa Paulo wataenda. Akasema jamani, kama ni hivyo mimi nimehubiri kama nani?
Paulo.
Sasa hapa mnamfanya ashindane na Paulo, itawezekana? Tuelewe.
Amina.
Juzi nimekuwa Mwanza nikakutana na jamaa moja. Nilipojaribu kumweleza ujumbe akasema wewe ni wa, kuna ufufuo fulani ulitokezea Tanzania. Nikasema gani? Nikasema mama ni sisi. Akasema hiyo inajulikana Tanzania mzima, kiko kila mahali. Kumbe ni kama ni dhehebu fulani, ufufuo fulani ulianzishwa na mtu fulani hapa Tanzania na umeelea sana. Ndipo akaniambia, kwa sababu nilipomwambia sisi ni waamini halisi wa Biblia, tunaamini kila kitu Biblia inasema. Akasema wewe wasema kweli, kuna ufufuo mwingine tulisikia hawa wanawake wao hawakuwa wanahubiri, wake zao hawashuki nywele. Sasa huyu ananiambia, si ndio? Sasa kama itabidi nimshawishi amini ujumbe huu, alafu ipatikane mimi nafanya kinyume cha Biblia, nitakuwa na nguvu ya utetezi kweli? Kuna vitu vingine hata ikiwa ni halali. Paulo akasema ya kwamba ninajua kukula nyama sio kosa, lakini kama najua itakosesha mwenzangu, ni heri nisifanyaje? Sile. Wakati mwingi sisi tunapoenda, sisi ambao tunaenda kuhubiri katika mazishi, mimi ni mmoja ndugu yangu, natembea kwenye mazishi sana.
Nimekuona.
Sana. Mtaingia kwa YouTube, mtafurahia, mtakuwa unacheka na mke wako, utapenda hizo. Ziko tu hapo.
Amina.
Napambana sana na ulimwengu. Sasa wakati nahubiri na kusoma pengine Timotheo, si unaona inakuguza. Nikisema wanawake wanapaswa hivi, wasivae mavazi ya dhahabu, wasivae mavazi ya nini, wasishuke nywele, si unaona ni kama ninakudhulumu tena, na tumeenda na wewe kwa kasi. Jamani, wache niwaambie wadada zetu, pengine nisirudi hapa tena, na msimsumbue mchungaji. Yeye ni mchungaji, mimi ni mtume. Mtume kazi yake ni nini? Kunyosha yaliyo kunjamana kunjamana kanisani. Siwawachi bure. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Siwawachi bure. Sasa nibanwe nisiseme kilicho ndani mwangu, nisiseme huduma yangu. Hapana, kila mmoja ana huduma yake.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nilipofuatilia na kufuata historia, ushukaji Wa nywele ni mila ya Waarabu. Na hiyo ndio kwa sababu Paulo alipotoka haikukuwa mila hiyo, haikukuwa Israeli. Wakati injili ilipogeukia mataifa akawapata wakiwa na hali hiyo, ndipo akawaambia jamani, makanisa ya Mungu hawana desturi kama hiyo.
Hiyo.
Sasa Wahindi wana desturi yao. Wahindi wako Tanzania?
Ndio wapo.
Wapo, si ndio? Unaweza kupata Muhindi amesokota nywele kwa kichwa. Wanasokota wapi?
Nyuma.
Ile kamba tu ya juu.
Nyuma.
Hawa ni Wahindi. Kama atapatikana amesokota kwa kichwa paka ana shida, si ndio hivyo?
Ndio.
Nasema hii tu historia, lakini silazimishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama una roho ya Mungu. Nakumbuka ndugu mmoja alishuhudia kule Singida ya kwamba kuna ndugu alitoka sijui Malawi akaja kwenye mkutano, ndugu wa imani kule Dar es Salaam. Alipokuwa anaombea watu, na ndio ikaja ikashikana na mambo ya ndugu wetu. Kuna mwanamke alikuja alitaka kuombewa na alikuwa amesonga nywele zake, ndugu yangu, kama gorofa la Dar es Salaam.
Amina.
Kwa hivyo alipofika wakati huyu mtumishi wa Mungu anataka kumwekea mkono, ni kama Mungu alimkataza. Akaambia dada, enda ufungue hizo nywele alafu uje tukuombea, hatujakataa. Yalileta shida mpaka ndugu wengine wakaanza kuroviana hapa, ati sasa ndugu yafanyaje? Sasa kama roho ya Mungu ashaambia huyu ndugu ya kwamba hivyo, we una mamlaka gani juu yake tena? Yeye anafanya kazi yake, ili kazi yake yanyoke. Mungu amemwambia wacha iende hivi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo mtafaidika kutoka kwa watumishi.
Ndio.
Kusonga nywele, wadada wangeweza kutueleza kabisa, msitufiche, mtuambie. Yanaambatana na urembo fulani, si ndio?
Ndio.
Sasa wale wenyeji wenyewe Waislamu ni wajanja, Wakristo ndio. Wakristo ni wanakondoo, kwa sababu mbuzi ni mjanja, atampeleka kondoo kufika mahali anaruka, na nani anadakwa?
Ndio.
Kondoo. Wakristo ni kondoo. Kwa hivyo wale Waislamu, mimi nishakuwa Muislamu. Kuna Muislamu hapa, kuna mwanadada ameacha aliyewahi kuwa Muislamu hapa.
Yuko nje huko.
Mimi ndio huyu, wapi huyo naimu mwenzako hapo hapa, wacha kukaa nje. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi nimekuwa Muislamu, jamii yangu wengi ni Waislamu.
Amina.
Wao wanafundisha kusuka nywele ni maridadi na ni kwa ajili ya kupendeza mume wako.
Mume wake.
Hivyo ndivyo ilivyo, ni mapendezo.
Ndio.
Sisi tumekuwa Waislamu, ni mapendezo. Nao wanasema nini? Wanasema unapotoka nje ufanyaje?
Nike.
Uifinike wenyewe. Mbuzi mwenyewe anajua, sababu nywele zilizosonga vizuri yaweza kuvuta mwanaume. Tusidanganyane, mimi husema yote, sifichi.
Amina.
Utaingia kwenye YouTube, mimi husema yote. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Andika jina langu hapo. Mtaipata baadaye. Sawa sawa.
Amina.
Waislamu ambao ni mbuzi wenyewe ni wajanja, wanaisonga hata sheria yao wanasema unaposongwa msifanye hiyo shughuli karibu na watu wakaona vile mnavyofanya. Huwa wanaingia sehemu ya ndani mahali wanajificha na wakafanya hivyo, na lengo lake ni kumpendeza mume wake.
Mume wake.
Unajua mwanamke ni kitu cha kumpendeza mwanaume.
Ndio.
Ukimpendeza mume wako ataishi miaka mingi. Kama bwana mke wako hakupendezi utakufa haraka.
Msaidie. Amina.
Ukitaka mume wako asikufe haraka, mpendeze tu. Msifanye niongee Kiswahili ya Kitanzania. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wao wenyewe Waislamu ambao walituzalia Waswahili, hawa Tanzania hawakujua mambo haya, yalitoka Dar es Salaam, yalitoka Pwani, wakiwa wao ndio walileta biashara. Watu wa kufanya biashara mara ya kwanza katika nchi za East Africa, Afrika ya nini? Mashariki, si walikuwa ni Waarabu na Waswahili.
Ndio.
Waislamu ndio waliishi mijini. Sisi hatukuwa naishi mijini.
Ndio.
Ndio sasa hivi tumerudi mijini. Sasa wao walipokuja mijini, Si ndio wake zetu wanavyokuja na vifaa kuja mjini, wanawapata wake ya Waswahili, washafanya nini? Na wapa historia tu.
Mm.
Si ulitaka kujua historia ya kitu vile ilivyokuja?
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hivyo ndio sisi wa Afrika tulipokea mambo haya. Mambo mengi yanatoka mijini.
Ndio.
Sasa swali likaja, je, ni makosa kusokota ama kushuka?
Mhm.
Sasa nabii mwenyewe hajui. Hebu soma hapa vizuri, nasema wacha niangalie nione, kwa sababu sio mila ya wazungu. Wazungu hawana mila ya kushuka nini? Nywele. Ingia kwa televisheni yako, angalia wazungu. Usiseme, enda mwenyewe uithibitishe. Wazungu hawana mila ya kushuka nywele.
Amina.
Wao huachilia nywele zao hivi. Unajua hizi ni mila za watu.
Amina. Amina. Kweli.
Mila zingine kama sio mbaya tutaiga. Kama Wanyiramba wana mila ambayo haingilii neno, haina kosa.
Mm.
Sisi kabla zetu wengine, kila mwanaume lazima atairiwe.
Ndio.
Hapa Paulo amesema kutairiwa, kusipokutairiwa haina kitu. Sasa ukipata sisi tunatairiwa na hatujaingilia neno, kwani kuna shida gani?
Amina. Mm.
Watu wanalipaniana mahali, haina shida.
Mm.
Lakini kwa Agano Jipya hatuongelei jambo hilo. Kama kuna wale watasema hatulipi mahali, hiyo ni sawa, haijaingilia nini neno la wakati wetu.
Mm.
Nilikuwa najaribu kuwaonesha, waliguzaguza, pengine hata kuacha na maswali. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nabii akajibu akasema, wacha niangalie, sijui ilikuwa namaanisha nini. Yaani ni kitu hajui, lakini kile alichojua, mama yake alikuwa mwanamke wa Kihindi.
Mm. Mm. Amina.
Ukisoma ujumbe hizo vizuri, ukienda polepole bila kuruka mbele, utasikia alikuwa na nywele zilizosongwa na zilikuwa zinaning'inia.
Amina.
Hebu wasomi, someni ujumbe.
Mm. Amina.
Zile nywele zilikuwa nafanyaje?
Ning'inia.
Zinaning'inia. Ukitaka kujua kile Branham alikuwa anamaanisha, kwenda Mwanza ama sijui Shinyanga wapo, enda tu kwa duka ya Muhindi utaona kile Branham alikuwa ananenea.
Amina.
Lakini enda katika makanisa yetu za jiji leo, wadada wanakuja kanisani na waonanga kwa YouTube wamesonga, anakuja paka amejaza, yaani paka unashindwa.
Ndio.
Amekuja kanisani kujionyesha, na mwanamke Mkristo hapaswi kufanya hivyo.
Amina. Amen. Amen.
Ana mambo mingi yanayomsumbua.
Amina.
Anataka kuja kanisani asikie ujumbe kama huu, isaidie moyo wake, aende nyumbani asaidie watoto wake.
Mm.
Ndipo Petro akasema wanawake watoto wa Mungu hawajipambi kwa mapambo ya nje, wanashughulika sana wawe na mapambo ya ndani.
Amina. Amina.
Hiyo ndio inayomsumbua mwanamke Mkristo, ashughuliki kwa mambo ya nje.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Lakini unapata dada ameshughulikia nje kweli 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 kweli, akipita hapa na yeye anajua, anasema nataka nikipita hapa kila mmoja aone kichwa changu.
Amina.
Hiyo tudanganyani, siko hivyo tu.
Mhm. Amen. Amen.
Mchungaji, kazi yetu wainjilisti bwana, tunafanya hivi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Lakini hakuna mtu tunamlazimisha kwa sababu ni ufunuo. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini inapendeza sana wakati mwinjilisti atasimama pale anasoma Timotheo, si unaona mara moja inakufanyaje? Nikisoma Timotheo sina kupata. Sasa wataniuliza na huyu pia ni nani? Ndio unaona katika ujumbe wa prison, Paul the prisoner, kukuwa mfungwa, akasema anasema ya kwamba watoto wa Mungu ni kama wafungwa.
Paulo mfungwa. Amina. Amina.
Wanavaa aina, yani mavazi yao ni sawa, mwenendo yao ni sawa, imani yao ni sawa, wanapopangilia ibada yao ni sawa. Ukienda wapi, uende Mwanza, uende wapi, lazima wawe nini? Sawa.
Amina.
Ili tuwe tofauti na watu wengine. Unajua wao wanataka kuona utofauti, waone vile tumekuja hapa kuna tofauti gani kati yetu na wao. Wanapata umesonga kama wao. Bwana wetu asifiwe sana. Nayo waibia siri, tulipoanza Waaminio hawakuwa wanasonga. Sikusongwa, naitwaje? Kusuka. Tulipoanza imani miaka ya 70 mwanzo mwanzo hawakuwa wanashuka. Sasa ikaja siasa tu, tunajua nywele yangu ni fupi, nataka yani ziwe ndefu. Nasikia mimi nimekuwa mzee kidogo, vile ilivyokuja nawapa tu hadithi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nywele zangu nataka ziwe ndefu. Wakaanza tu siasa hivyo hivyo. Na kweli wenyewe wanasema ukishuka inafanyaje? Inarefuka. Wanasema, mimi sijui. Ni kama vile sisi tunasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mimi mwenyewe sijui, nyinyi dada ndio mtatuambia. Sisi tunahubiri tusichokijua, lakini dada ndiye anaweza kutuambia uchungu inakaa namna hii. Sisi tunahubiri tu mwanamke atazaa kwa uchungu. Wanawake wanasema huyu asema tu hata hajui kile anachosema. Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo siri imelala kwa mwanamke.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo wakaanza kusema, nilisikia hiyo hadithi sana. Wakaanza kusema tushuke usiku. Na wapa historia tu.
Mm.
Wakaanza usiku. Basi shuka tu usiku. Ukikuja kwenye sitting room, naitwaje sabuleni?
Mm.
Uwe umetengeneza. Ikaanza hivyo. Pindi kidogo dada fulani akaanza kuja naye sebuleni. Wandugu wamekaa. Sasa anakuja na sasa sio ile, wakasema tu tushuke ile ndogo ndogo tu ya kushikashika. Si ilikuwa hivyo ikianza. Kuna wamama wazee hapa waliokuwa kwa ujumbe muda mrefu, ilikuja hivyo kwanza, yaani ya kushikashika tu.
Mm.
Siku hizi wanaenda saluni, wanakaa pale masaa mangapi?
Hata 10.
Hata 10. Sasa sio ile ya kushikashika, sasa imekuwa maneno mengine, na wahubiri wa sasa hawasemi.
Mm.
Nawaambia msifanye mjumbe wetu apingane na Paulo, haiwezekani.
Amina.
Hiyo mimi nakataa.
Amina. Amen.
Paulo ni dume mwenyewe, na Biblia anasema yeye alipewa ruhusa ya kuandika agano jipya.
Amina. Jipya. Ndio. Amina.
Branham anafanya nini? Anaturudisha kwa Paulo.
Amina.
Hatutoi kwa Paulo hata dakika moja.
Ndio.
Hiyo ndio kwa sababu nasikia kuna maneno Tanzania hapa ati mtu ni shemasi ana wake 5. Paulo anasema mtu akitaka kazi ya shemasi awe na mke Unasikia ndugu yangu?
Mmoja. Amina.
Wakikataa tu Biblia watafanya chochote. Shetani hufanya nini? Abora tu akuondoe kwenye neno la Mungu, anakuua papo hapo.
Amina. Amina.
Samani kwa hiyo nilikuwa napigia tu hadithi. Si walianza wakaja sabuleni. Kidogo kidogo wakasema unashuka ukiwa nyumbani. Ishapanda. Ishapanda sasa.
Ndio.
Unashuka ukiwa wapi?
Nyumbani.
Mkija Jumapili mnafungua.
Mhm.
Wandugu wakasema amen.
Amen.
Hawajui mwanamke atasonga tu. Utasongewa ndugu yangu.
Amen.
Usicheze. Ukisha ruhusu tu mwanya kidogo, basi kutana naye.
Ndio.
Sasa leo yanashukwa mbele ya Roho Mtakatifu na malaika.
Mm. Amina.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke mjinga anaenda mbele za Mungu na viatu vyenye kugonga chini. Naitwaje hizo? Hajali. Hapa ni mahali patakatifu.
Amina.
Hapa ni mahali pa msaada wako.
Amina.
Iko siku utamhitaji Mungu.
Amen.
Usifikirie una afya nzuri sana. Iko siku utamhitaji maishani. Na lazima ukae katika hali ya heshima. Vile ndugu alivyosema hapa kwamba utapata dada hajaoleka na anasema kwa nini sioleki, sijapata mume. Pengine kukaa kwako. Hakuna mwanamke anayekaa vizuri ambaye hatapata mume. Vile ndugu amesema ni ukweli. Kuna wasichana wetu wametulea sana. Msichana unaitwa nani? Salome ametulea. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kasema hao vijana wanafanya, kuna mwanamke mzuri hapa, chunguza tu sehemu ya pili ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa mwanamke ako huyu utapashiwa maji mchana. Wapi hao vijana? Utapashiwa maji hata saa 7 mchana. Hachoki. Samani, Salome, samani, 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 jamani. Anapendeza, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenzake hapo hapo.
Wametuhudumia, ndio nilikuwa nasema tumeishi kama wazungu. Sisi tunatoka vijijini, leo tumekuwa wazungu sisi. Masi, nafikiri pia wamekulea hapa kama mzungu. Asante ndugu yangu. Hiyo ushuhuda tunapeleka.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Peleka nyumbani. Nasema Mungu awabariki kwa kutulea hivi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na nyinyi wandugu wengine mmeoa, hawa dada wanapenda kutumikia wageni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati fulani unaambia mchungaji usio na mzigo, wacha waje wale chakula cha mchana kwetu. Ni baraka unatafuta kwa ajili ya boma yako.
Amen. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mnaona historia vile ilivyokuja, ikaingia kanisani, sasa hakuna kutoka.
Ndio.
Kukawa na watetezi, watachukua pia Nikulu kama vile shetani alivyochukua Nikulu, akaambia Yesu, imeandikwa, ukiruka kutoka juu malaika watakushika na hutajikwaa.
Ndio.
Ni maandiko. Na pia akasema nini? Na pia imefanyaje?
Imeandikwa.
Maandiko. Hii ni rika ya ufunuo sasa.
Amina.
Dada, uangalie tu kitu ambacho kinaweza kupendeza Mungu wako, na Mungu atakufunulia. Enda magotini, wacha kutegemea watu.
Mm.
Utategemea mtu ambaye ametawaliwa na mke wake.
Ndio.
Kwani unafikiri sisi tumepona wote? Kuna wandugu wengine wahubiri, lakini washatawaliwa.
Amina. Mm.
Mke anakaa pale na kusema hubiri vile ninavyotaka.
Mm.
Ukihubiri vibaya leo utakula nyumbani. Sasa nakuja hapa, Bwana asifiwe. Unaona mke wangu hapa ako vizuri sana. Haleluya. Huyo mwenye amevaa nguo nyekundu, huyo ndio mke wangu, ni mpendwa wa ajabu sana. Kumbe kuna maneno ndugu yangu.
Amina.
Na yule dada pia anatulia na kuwa mzuri. Mnafikiri ni uzuri, sio uzuri.
Amina.
Ni ile kumalizwa, huyo mtu amemalizwa.
Amina.
Mambo yako.
Amen.
Ndio neno likasema turuhusu watu wanaosimama hapa, watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu kihalisi, ili wasije wakapatana.
Amina. Amen.
Hakuna cha kupatana.
Amina. Amina.
Mimi hupenda kusema kama ni mahubiri yangu ya mwisho ni sawa.
Mm.
Nishamaliza mimi. Nishamaliza.
Amina.
Sio lazima nirudi Shinyanga.
Mm.
Hamna. Lakini kama Shinyanga ni watoto wa Mungu nitarudi.
Amina. Amina. Amina.
Unataka mwanamume mpole dada, hakusaidii.
Ndio.
Mwanaume ambayo ana mamlaka kwa boma ndio mwanaume.
Amina.
Sio yule anasema dada karibu, habari ya kazini huko, karibu sana, umekuja saa 3 ya usiku na anakuambia karibu mpenzi. Huyo sio mume.
Mm. Amina.
Niliwaambia jana, ukisikia uko wapi?
Amina.
Uko wapi? Kiswahili cha Tanzania, uko wapi? Basi huyu huyo sawa.
Amina. Amina. Amen.
Mwanaume lazima aone wivu kwa mke wake.
Ndio. Mm.
Na pia nyinyi wanaume, mwanamke wako akikuuliza sio mbaya, lazima aone wivu.
Ndio.
Hiyo kitu Mungu ameweka, hataki mwanamke mwingine akushike, iko hivyo. Si Branham aliuliza mke wake, inakuwaje ukiniona na mke mwingine utafurahi?
Amina.
Ah, sitafurahi, sitafurahi, sitafurahi. Akasema, na mbona Yesu ana wake wengi?
Amina.
Akisema huyo ni Yesu, lakini ninyi hamna.
Amina.
Kwa hivyo mwanamke ambaye hana wivu ana kasoro kidogo, ana shida.
Mm. Ndio.
Na mwanaume pia mwenye hana wivu ana nini?
Ana shida.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Ulifikiri hao watachoka? Mimi namaliza tu, acha nimalize ndugu yangu. Hawa wachoki na mimi hawa. Hawa walishe hiyo chakula washiba, wakuja hapa tutaongea nao. Kuna kulala hapo, watalala nini hapa? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa acha niseme tu jambo moja, nitarudi Tanzania.
Amina.
Kuna jambo nataka niseme.
Mm.
Ujumbe huu wa jioni ni ujumbe ule ule tu wa mwanzoni.
Amina. Amina.
Kwa sababu nini? Kuna ujumbe wa kurejeshwa kwa mtu wa bibi harusi.
Amina.
Mungu hawezi kuanzisha kanisa lingine, elewa hivyo.
Amina. Amen.
Analirudisha tu kanisa lake, kwa sababu Mungu Alianzisha kanisa lake siku ya Pentekote.
Ndio. Amina.
Ilikuwa ni Yesu mwenyewe katika umbo la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu hawezi kukosea ndugu yangu.
Ndio.
Kile Mungu alisema katika Pentekote itabaki hivyo. Hiyo ndio akasema kwa Yohana, mtu asiongeze wala asifanyaje?
Punguze.
Asipunguze.
Mm.
Hapo ndipo kuna shida. Wandugu wametokezea na kusema, unajua ujumbe ni ya kilele ndugu yangu. Hii ni ya juu.
Mhm.
Hii ni ya juu ndugu yangu. Lengo ni nini? Wanataka kupenyeza kitu fulani ndani.
Mm.
Neno limesema mtu akitaka kusimamia nyumba ya Mungu ametamani kazi njema, imempasa awe mtu wa mke mmoja.
Ndio.
Kwa nini basi? Kwa nini? Kwa nini? Unajua watu watasema mke mmoja hivyo hivyo na kuitetea kitu hujui. Kwa nini? Kwa nini maandiko ikasema hivi? Ndugu yangu, wanawake wakiwa wawili watatu, kisirani iko. Na huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Amina.
Yaani twende hata hao ndugu wa mitaa, mtakana watu kuwafikia.
Mm.
Sio kuogopa na kugombana na kupita kando. Tuwafikieni. Kama mna ukweli twende tuwasaidie.
Amina. Amina.
Tuwaulize tu kiwaziwazi. Tuseme tutaita wake zenu tuwaulize. Shida iko.
Ndio.
Ilikuwa iko katika Biblia, haitakosa leo.
Amina. Amina.
Ndio Mungu akaona mtumishi wa Mungu hapasi kuwa na manuksunuksi mambo mengi.
Ndio.
Mwanamke akiwa peke yake, hata ukiwa mgonjwa mwezi 6, atakuwa na kisirani kweli?
Hapana.
Na kama ni watatu, unasema mimi ni mgonjwa, sema wacha uongo wako, kuna mambo umefanya huko hapa sasa hapana. Mimi naambiwa ni shida.
Mm.
Ni shida. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Paulo akapeana utaratibu akasema mtu akitaka kusimamia nyumba ya Mungu awe na mke mmoja.
Mke mmoja.
Si ni neno la Mungu?
Amina.
Unakuja na kusema ati tuna kilele, ati tuna, hakuna hiyo, nakataa. Nataka nisome mikulu mbili tuachane.
Amina.
Niwaambie ya kwamba kama haitalingana na Paulo, hiyo ni uongo mchafu.
Amen. Amen.
Kwani nani katuma Paulo? Si ni Mungu?
Amina.
Akaweka utaratibu ya agano jipya. Sisi sio watu wa agano la kale, sisi ni watu wa agano jipya. Sisi ni mataifa, hatuwezi kusonga mpaka kwa wale wa Israeli. Sisi uokovu wetu ulianzia wapi? Kwa mataifa hapa.
Amina.
Mjumbe wetu akiwa ni nani? Ni Paulo.
Paulo. Amina.
Sasa unakataa mambo ya Paulo. Paulo amesema mwanamke asishuke nywele.
Mm.
Ah, Branham alitufungulia mwanya. Mwanya gani kakufungulia?
Amina.
Wewe uelewi? Shuka, kule kushuka kwa nyuma mimi sina shida nayo. Nywele yamekuwa mengi na hutaki zisambae, kwa hivyo unafanyaje? Unavisanya na utaonekana mwadilifu sana.
Amina.
Lakini ukiweka pembe tatu
Mm. Mhm.
zimekunjwa nyama mpaka unaonea huruma. Nyama zimevutwa ndugu yangu.
Mm.
Kashindwa na asikii uchungu. Mtaniambia kuna uchungu kweli? Sijui yani mimi sijui. Yaani unapata nyama zime, ama mjawahi kuona nyama nyama inajivuta hivi kabisa.
Nimeshaona. Amina.
Msichana wenyewe amenyamaza tu, sijui ni Mnyiramba ama na acha wana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe uniform.
Amina.
Wana wa Mungu ni sura moja.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu tuna utamaduni wetu, tuna mila zetu.
Amen. Ndio. Amen.
Mila yetu si ni Biblia.
Ndio.
Lazima tukisema nguo ndefu ni hivyo.
Amina.
Dada, ukishona nguo yako, shona nguo nzuri.
Mm.
Tumeambiwa kama ni mama, nguo yako itoshe watoto wako. Si huyo mama nani?
Ndio.
Mama ya Wisi aliweka nguo yake ikatosha watoto 17. Na kama yako imenyoka tu hivi, hata mtoto mmoja hawezi, na uko na watoto wengi.
10. Mhm.
Sasa watafanyia wapi ibada?
Amina.
Watafanyia wapi ibada?
Amina.
Imesemekana wanafanya ibada kwa nini? Kwa hiyo gauni yako.
Amina. Amina.
Jamani, tunasema sema tu kweli, lakini siwalazimishi.
Amina.
Wewe vaa yako hiyo imenyoka.
Mm.
Na unajua nguo za kunyoka zinaonesha umbo la mwili wako.
Ndio.
Na wanaume pia sio wachache.
Mhm.
Sisi hawa Mungu asipotusaidia, mwanaume ni mwanaume.
Amina.
Kama hujakaa na hawa mabibi wa zamani watakwambia usicheze na hawa.
Mm.
Hawa wanaume Nasema wangu ameokoka, nasema hapana.
Mhm.
Hiyo ndio kwa sababu Brother Branham aliweka msalaba kidogo kwenye gari lake.
Amina.
Akiona mwanamke amevaa Nguo ya kubana, anarudisha macho yake mara moja wapi? Kwa msalaba Zakayo.
Amina.
Na itakuwaje mwanamke Mkristo kuvaa nguo ya aina hiyo?
Amina. Mhm.
Ukristo aina gani hiyo? Nasemekana Ukristo mamboleo, hamnyakuliwi.
Mambo Ndio. Amina. Amina.
Brother Mgala, mimi na hawa tu. Mimi napenda kukaa sehemu hii kwa sababu shida yote ilianzia hapa. Huko sina shida sana.
Amina.
Nataka tu upande huu. Kwa sababu hapa ikipona, kanisa imefanyaje?
Ndio. Nimepona.
Imepona. Hapa ikipona,
Mm.
shida zote ni hapa. Angalia historia. Hata vita vingi ambavyo tunapigana.
Mm.
Juzi nimekuwa sehemu nikasema, na hata hii vita ya mitara na mke mmoja, mbona sijawahi kuona kwa ujumbe? Hiyo ujumbe inahusu ndoa na nini? Na talaka. Haihusu mitara na mke mmoja. Hamna, mnagombania nje. Mshatoka nje ya uwanja. Ukitoka nje ya uwanja kwenye mpira, mtahesabiwa umeingiza goli.
Ah.
Lazima ucheze ndani ya nini?
Ya uwanja.
Ndani ya uwanja. Nabii alikuwa akisuluhisha shida ya ndoa na talaka
Amina. Mm.
ambayo ilikuwa imejaa katika nchi ya Amerikani.
Mm.
Hakukuweko na mitara kule Amerika kwa sababu ilikuwa mwaka wa 1990.
Ndio.
Kuoa wake wengi ukapigwa marufuku Amerika.
Mm.
Hiyo ingia tu kwa internet uliza kuoa wake wengi ulipigwa marufuku lini Amerikani. Itakuletea mwaka 1890 kabla nani kuzaliwa? Mjumbe wetu hajazaliwa.
Amina. Amina.
Sasa msipeleke hiyo maneno huko. Alikuwa anashughulikia mambo ya talaka. Ndugu huyu anaoa dada huyu, anamwacha, alafu anaoa dada mwingine, alafu dada huyu aliyewachwa anakuja kuoleka tena na ndugu hapa. Ndugu huyu hapa anawacha mke wake, anachukua mke wa mwingine. Hiyo ndio ilikuwa shida Amerikani.
Amina. Amina. Amina.
Unajua ni mzuri kufuatilia kitu. Nilisema walimu wamekosa nafasi zao, wametupa sisi wainjilisti na nini kusema mambo ambayo sio yetu. Sisi tungehubiri tu mambo machache sana, lakini wameshindwa, hawawezi wakagawa. Mwalimu akisha kuwa ya kundi fulani sio mwalimu tena. Huduma tano sio ya kanisa, huduma tano ni ya ulimwengu nzima.
Amina.
Unatetea Kristo duniani kote.
Mm.
Makanisa haya yafungue milango, huduma tano waingie, wainyoshe.
Amina.
Brother Mgala, wakubwa wenyewe wakishaingia kama vile tumekuja hivi. Sisi ni wakubwa. Wale wakaguzi wa mashule si wanaingia? Madam, huko wapi? Si wakaguzi wanakujanga? Kwani mnakaa tu wenyewe na watoto wa shule? Si kuna wale wanaokagua?
Mm-mm. Ndio.
Wanakuja kukagua waone kazi inaendelea namna gani. Sisi tunaingia Shinyanga na kukagua. Usikasirike, huyu ni mkaguzi tu.
Amina.
Ametumwa huyu kazi na serikali.
Amina.
Bwana yesu asifiwe sana. Bwana yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakagua tu hivyo hivyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nikikuja kwa hizi vyombo haijachezwa vizuri, nataka ichezwe vizuri.
Mm. Mm.
Nabii anasema tunapoingia kanisani zipigwe kwa taratibu na kwa sauti ya chini,
Amina. Amina.
kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya muziki.
Mm. Amina.
Hizi vitu zimetoka Dar es Salaam, tunaiga tu.
Mhm. Mhm.
Wakati tulikuwa tunatumia, Nabii anasema wakati tulikuwa tunatumia mikono tu makofi, tulikuwa wazuri sana.
Amen. Amen. Amen.
Vyombo ilivyokuja ikaleta shetani hapa, lakini ikichezwa vizuri itaingia.
Mm. Amina.
Ulitaka tukuje tufanye kazi gani? Mimi nakagua kanisa na mimi naenda zangu. Wanaitwa sio sana.
Amina.
Zipigwe katika utaratibu na ziwe nyimbo za kiroho.
Amina.
Kuna nyimbo zingine za ufufuo ilipoanza, tunajua tulikuwa tunaenda katika mkutano ya convention, si kilikuwa kila dada anakuja anaimba, si ndio?
Mm.
Amekaa nyumbani ametunga wimbo wake anatuimbia, sisi tunafurahia na kupiga nini, sawa. Lakini saa ibada lazima tuwe na nyimbo maalum,
Amina.
sio kila wimbo tuweke hapa, hapana.
Mm.
Wenyewe sasa washakuja, wakaguzi wamekuja.
Amina.
Madam, wakaguzi wakishakuja unajihatari sana, si ndio?
Mm.
Washakuja wenyewe wanasema nyimbo zinazoimbwa hapa Ziwe zimechuchungwa.
Amina.
Tuwezi kuimba wimbo yoyote hapa, kwa sababu lazima iwe wimbo ambaye itafanya dada fulani aikumbukie makosa yake na aweze kuja mbele na kurekebisha nini.
Amina.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu kama, hakuna hali. Wewe mwongoza piano, dada yangu, unawafinya kabisa. Wakijaribu kukimbia mbele unawarudisha. Warudishe. Kwa sababu sio kuimba, ni maneno tunatafuta sisi.
Amina.
Maneno sisi tunafanyaje? Tunatafuta. Wabane, sijui tutatumia lugha gani? Wabane kabisa. Chukua nafasi yako. Kujifunza, lazima ujifunze. Na unapiga magoti. Nabii anasema mtu kama hajajazwa na Roho Mtakatifu asikaribie hapa. Ataleta diamond hapa sasa hivi.
Ndio. Amina.
Ule jamaa si mnamjua?
Ndio.
Anatembeanga na kukaa na mkono hivi. Unashindwa mchawi kiasi gani?
Amina.
Mimi nasema
Amen. Amina.
vijana wetu siku hizi wanavaa malongi zao. Ndugu, kama ungali unavaa longi ya kubanabana mimi, enda acha. Vaa kama mchungaji wako. Mbona hutaki kuiga mchungaji wako?
Amina. Ndio.
Brother, una hiyo longi ya namna hiyo? Longi inateremka hapo, unafikiri ni kama nguo ya mtoto ambaye amejaribu kule nyuma. Unashangaa na mbona haianguki? Iko hapa.
Amina.
Sasa nini inashika? Wakati fulani nataka kuuliza ni nini inashika longi hii? Siku moja niliona moja, oh, Mungu saidie isianguke. Mungu saidie isianguke, italeta aibu. Mungu saidie. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni hiyo, oh, masuruali sisi tunaita malongi. Bwana wetu asifiwe sana.
Ah, kumbe ulimaanisha
Amina.
Masuruali ya masuruali ya aina hiyo.
suruali. Nilikuwa natafuta malongo ni nini?
Yani long trousers. Unakumbuka wazungu kusema long trousers. Sasa sisi tumeichanganya hiyo. Bwana wetu asifiwe sana. Lazima kanisa inyoke, lazima kanisa isaishwe. Brother, nifungulie hiyo ujumbe. Kwa nini sisi sio dhehebu? Kwa nini sisi sio nini? Dhehebu. Nabii amesema sisi hatutawaliwi na mtu yoyote. Shinyanga pasi kutawaliwa na mtu yoyote, ina mchungaji wake. Sisi tukikuja hapa tunafanya kazi yetu na kwenda, tunakagua tu headmaster ya shule, yule mkuu wa shule anabaki ni huyo huyo. Sisi tunakagua kagua na kupeleka ripoti kwake. Kisha maliza kazi yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo kitu moja sitaacha, nitawaambia kwa sababu sijui kama nitarudi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Imani yetu ya wakati wa mwisho ni nini? Hiyo ndio swali. Imani yetu ya wakati wa mwisho ni nini? Sababu watu washajitokeza sana. Kuna mmoja alijitokeza kule Kenya akasema sisi sasa hii ujumbe wetu ni mangurumo, sasa tunasikia sauti ya Mungu, hatutegemei tena Biblia. Unajua vile alivyoanza? Akasema sauti ya Mungu imesema, wewe dada wacha mume wako, enda na huyo. Unaona vile inaenda? Kwa sababu hatuna tena kipimo. Ukishakataa Biblia hamna tena kipimo cha kupimia. Sasa kwa hivyo mtatumbukia tu. Brother, umepata.
Paragrafu.
Mwisho mwisho, angalia wakati anaimba hizo nyimbo. Mwisho tu wakati anaimba, kuna wimbo alikuwa anaimba hapo. Kuna wimbo anaimba hapo mwisho kabisa. Nikimaliza jambo hili tusome maandiko tufunge. Bwana wetu asifiwe sana. Kanisa hili lazima liwe tofauti na makanisa ya madhehebu.
Amen.
Usiifanye ifanane. Nabii akasema nini? Nyinyi wadada najua mnataka kuwa warembo, lakini nawashauri hivi, msifanane hata kidogo na ulimwengu. Sasa nashangaa saluni mnaoenda si ni ile ile ya hao.
Amina. Amina. Ndio.
Ile mtindo mnaoshukwa si ni ile ile ya hao. Yenu wacha iwe tofauti,
Amina.
ili watamani Wawe kama nyinyi. Sasa wanapoona mnafanana nao, sasa ni kitu gani?
Amina. Ndio.
Yeye ni mwanamke kama mimi, ameshuka kama mimi, anavaa nguo za kubana kama mimi, kwani atatamani awe kama wewe? Hamna. Umepata ndugu yangu?
Bala.
Anasemaje?
Tafuta hapo, maana nasema hebu tunamalizia, wacha tuimbe wimbo huu. Ni kina nani mnapenda hizo nyimbo za zamani, nyimbo zilizovuviwa?
Amina. Amina.
Akasema wimbo kama huu, akaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akataja ingine kama huu, nyimbo ambazo zilivuviwa zina mbegu ndani yake.
Amen.
Amina.
Zingine za ujumbe huu ina mbegu na zingine zimetungwa tu na haina mbegu. Lazima tuzikague, hatutaimba tu hapa bure hivyo. Ndio utasikia maneno, kuna maneno ya ujumbe wakati ndani, lakini haina nini? Haina uvuvio.
Amina.
Kwa hivyo iimbwe kama wimbo wa mtu binafsi, lakini hapa tuimbe wimbo ambaye inaweza kutufanya sisi zote tukuje kuwa kitu kimoja.
Amen.
Na muongoza nyimbo awe makini sana. Nishasema hii ni kazi yangu, naondoka, nishapeana nini maelekezo ya kwamba yapigwe kwa namna ya ustaarabu na yasisumbue watu hata kidogo.
Amina.
Amen.
Kama inaweza kuwa na kaspika tu kidogo, hii tuiweke tutakapoenda uinjilisti kule nje. Naipenda hizi sasa. Sasa nikiwa huko nje nazitaka hata hizo za Kipentekoste, msishangae nikiwa huko, hapa ni kanisa, nikiwa huko mimi naingia kwa hizo sasa, kwa sababu lazima nifanane nao kwanza ili niwapate. Wakisema haleluya, haleluya, mimi pia nafanya hivi. Lakini baada ya hiyo taambia jamani, jamani iko ya hivi. Hivyo ndio zile sisi tunafanya kule nje. Paulo akasema ukipata muamini halisi amekaa katika baraza la wale waabudu sanamu, unaweza kushtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaenda pale, Paulo anasema nalijifanya kama wao ili niweze kuwaleta wengi kwa Kristo.
Amen.
Nikienda kwa Wakatoliki najaribu kuwa kama Mkatoliki, lakini baada yake nitawaambia kwamba Kristo alifufuka naye ndio mkombozi. Umeipata ndugu yangu?
Amina.
Kama hujaipata, nataka tutusome neno na maliza.
Amina.
Ngoja nijaribu kuongea hii hapa.
Umeipata? Hebu soma ndugu yangu.
285.
Nasemaje?
Nasema hivi: mnazipenda hizo nyimbo za kale?
Ndio. Mnazipenda? Ehe, ehe.
Amina. Mnazipenda hizo nyimbo za kale namna hiyo?
Ehe. Ndio.
Kulikuwa na mmoja wa kale tuliokuwa tunaimba juu ya jambo fulani kuhusu neema na rehema zilinipata hapo ile nyota ya asubuhi ilipoangaza.
Ehe. Inasemaje hiyo? Ya. Ndio.
Ni kitu gani hicho?
Ndio.
Dada
Dada fulani.
Gentie, hebu tuone vipi, ni nini ndugu Neville?
Hebu tupe.
Unaona jambo fulani, neema na rehema zilinipata hapo ile nyota ya asubuhi yenye kung'aa iliponionyesha makao yake karibu nami.
Amina.
Ah, naam, msalabani.
Pa Mwokozi.
Amina. Tupe sauti ya huo dada.
Hebu ndugu yangu.
Amina.
Unaona akataja baadhi ya nyimbo, si ndio?
Amina.
Akafikia msalabani pa Mwokozi, akaambia dada, hebu tupe. Unajua wewe ndio unatangulia. Unawabana kwa hapo. Unaanza tu ta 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 ta. Basi wakianza kuimba unawakazia. Hata wakikimbia, hata wakikuja, unajua kama ni Mnyiramba anataka kuimba Kinyiramba, anataka kuleta hapa. Hapana. Kama ni Msuza ama sijui nini, hapana. Wewe unawakazia, unaambia tunaenda katika mdundo wa neno. Hiyo nasemaje?
Amina.
Hiyo wimbo nasemaje?
Hiyo ni karibu na msalaba.
Haya.
Njoo hapa. Lo, ninapenda hizi. Ni wangapi wanaopenda hizo nyimbo za kale zilizovuviwa?
Ndio zilizovuviwa.
Unaweza Kuwa na bugi zako za kurukaruka unazozitaka, nipe hizi.
Ze. Ndio.
Hapa ndipo neema na rehema ziliponipata.
Amina.
Naam, vema, uimbeni sasa.
Hiyo. Haya, Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Sitaki maliza muda wangu. Iko siku nitakuja hapa kama mtaniruhusu. Kuna huduma nilihubiri ya kwamba hata nyimbo pia. Shetani anauliza mimi, hata nyimbo pia umetufata paka kwa nyimbo, si ungetupigia pigia tu huko huko. Sasa unakuja paka kwa nyimbo, na hapo ndio mimi nataka pia nijipatie watu, sababu wale wakiingia pale wanaanza mdundo mpaka unastukia kama ni Mnyiramba ama ni Mnyaturu, anaanza mambo ya kinini ya Kinyaturu. Sisi hatukuja hapa kwa rumba, tunakuja hapa kwa ajili ya nafsi zetu.
Amen.
Ndiye akasema imbeni nyimbo zile za kale, nyimbo ambazo zimevuviwa, nyimbo ambazo zinaweza kufanya mtu machozi ifanyaje yadondoke.
Mm.
Sio tu kuimba hivyo hivyo. Waimbaji wakaguliwe. Nabii amesema kama hajazaliwa na Roho Mtakatifu asipatikana hapa, hata akiwa ni mtoto wa mchungaji asipatikana hapa.
Amina.
Amen.
Nabii amekataa.
Amina.
Amen.
Awe ni mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, na awe ofisini akiomba kwa ajili ya mkutano, ajengewe pia ofisi yake kidogo, haje mapema, atafute uwepo wa Mungu.
Amina. Amen. Mm.
Akishuka hapa, hakika watu watakapotoka kanisani hawatakuwa sawa vile walivyoingia.
Amina.
Hata kwa nyimbo Mungu badilisha watu wake.
Amen. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nisome tu maandiko tufunge.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusimame tusome maandiko. Tunasoma tu ya kufunga, nitakuja baada ya sijui mwezi 6 ama mwaka moja ama mwaka miwili kuja kuendelea na huduma yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini sisi wainjilisti tushamaliza. Mimi nishahubiri tayari.
Amina.
Nimemaliza, mimi sina kutunga, nishamaliza. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tufungue vitabu vyetu, Biblia hapa. Kitabu cha Yoeli takuwa somo letu na takuwa nafunga. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Mshapata?
Amina.
Wacha na tuombe. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
Baba, tunasema asanti kwa kanisa hili la Shinyanga.
Amina.
Asante kwa mchungaji wao Bwana aliyetukaribisha kuja kunenea watu wake.
Amen. Amen.
Baba Mungu, mbariki pamoja na kanisa lake, na hata maneno haya ambayo tumeyanena yote yaweze kuwasaidia Bwana.
Amen. Amina.
Mungu, fanya kanisa hili liwe mahali ambapo utatua kila wakati na kuwasaidia.
Amina.
Wape nguvu ya kuleta hata wengine kule nje, majirani yao na marafiki zao, waweze kuja mahali hapa na kufanya ibada.
Amina. Amina.
Mungu, tazama, tunaenda kusoma kitabu. Naomba ukibariki somo hilo, na wewe ndio utafafanua zaidi ndani ya mioyo ya watoto wako.
Amina.
Asante kwa kunisikiza, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amina. Yoeli moja tutasoma kwa haraka sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Naomba sana msamaha, lakini mnavyojua wageni wakija kwa mji utaratibu huvunjika. Iko hivyo kwetu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Sijui Mgala angekuwa wapi jana, tumebanana tumekaa kale. Hatuachi kwa sababu ni wageni.
Mm.
Pengine angekuwa ameenda shughuli fulani. Kwa hivyo mgeni akija kwa boma, si mambo yanabadilika.
Amina.
Kama ulikuwa unakula viazi tamu tu, sisi tumefanya maneno wakatuletea sijui nini na nini. Tumekula kama wazungu.
Amina.
Msichana, Mungu akubariki. Haya, asante sana. Linasema hivi, neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo hayo yamekuwako katika siku zenu au katika siku za mababa zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakaambie kizazi kingine.
Amina. Amina. Amina.
Yaliyosazwa na tunuru yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Amina.
Twende Yoeli 2 kuanzia 21 ndiposa tuketi. Ee nchi, usiogope, furahini na kushangilia, kwa kuwa Bwana Ametenda mambo ya makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwa yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furaheni basi enyi wana wa Zayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunudu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Mungu alibariki neno lake.
Amen. Amen.
Amina. Tuketi. Bwana wetu asifiwe sana. Sina muda, lakini Mungu akinijalia nataka tunifanye muktasari tukamalize kwa sababu ya muda. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni muhimu tuelewe, lazima tucheze ndani ya kiwanja, usitoke nje ya kiwanja. Tucheze tu hapa, kama ni kwa kwaruzana tukwaruzanie wapi? Hapa hapa ndani.
Amina.
Amen.
Nataka niseme hivi, ujumbe wangu ilikuwa ni inasemwa hivi, lazima kwanza kutokezee urejesho.
Amina.
Lazima kwanza kutokezee nini? Urejesho. Hakuna kunyakuliwa kama hujarudishwa.
Amina.
Sasa kuna msemo watu wanasema ujumbe huu kwanza tunarejeshwa, alafu ujumbe wetu unakuja. Nataka niwakataze kabisa. Ujumbe wote ni urejesho.
Amina. Amina.
Tusimpe shetani nafasi. Ndio wanasikia wandugu wanainuka na kusema mchungaji anaweza kuwa na wake wengi, hamna shida. Unajua ni nini sasa? Ashaiondoa ujumbe wa urejesho. Sasa anaingia katika ulimwengu wake mwenyewe na kuingiza kila kitu anachotaka.
Amina.
Tujiadhari wa ndugu zetu na wadada zetu. Tunataka tuone mjumbe wetu anasema ujumbe wetu ni ipi?
Amina.
Sivyo vile wewe unavyosema sisi watia kichwa, sasa sisi sio miguu. Wachana na kina Paulo, anataka kuingiza mambo yake. Mimi nawakataza katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa wakati ni sawa na ujumbe wa Paulo. Kwa nini nasema hivyo? Nabii anasema lile jua lililoangaza asubuhi ndio jua lile liliangaza wakati wa jioni. Katika ujumbe wa makao yajayo ya bibi harusi.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Acha niiguze tu kwa muktasari, nawacha kwa sababu yatataka masao matatu. Najua watu wa sasa ni wepesi. Ingekuwa wakati wa Paulo, si tungeendelea mpaka kesho. Lakini watu wa sasa bwana hawana mazoezi ya mwili. Ni watu ambao wanampenda Mungu tu kiasi. Nao wanasema ya kwamba sisi ni zaidi ya Paulo. Utaweza kuwa zaidi ya Paulo ndugu yangu? Hebu angalia tu. Wewe una mke, una starehe na mke wako, unatembea naye sokoni, ushamvalisha mabangili zote. Paulo hata hiyo mwanamke hata mmoja hakuguza.
Mm.
Mimi nasema yeye alikuwa kama Yesu.
Mm.
Watu watatu hapo katikati wa ajabu. Yohana hakuoa.
Mhm.
Wewe unakazana tu na mke wako mmoja, hata hiyo mke wako mmoja atakupeleka kuzimu tu.
Mhm.
Yohana hakuoa, kafanya kazi nzuri sana, mambo yake yakaandikwa. Yesu akiwa ndio jiwe la pembeni akaja, hakuoa, kafanya kazi ya baba yake, kamaliza. Paulo akakuja, Yesu akamwambia, wewe nimekuteka mateka, utafanya kazi yangu, utatembea kwa minyororo, utahubiria ufalme na kila kitu.
Mhm.
Lakini minyororo haitakuacha. Paulo akalia akasema, jamani, natamani mngekuwa kama mimi kwa hali zote, lakini hizi nyororo tu isiwapate.
Amina.
Halafu leo ati mhubiri wa ujumbe hii, mimi nasema wewe ni mjinga. Unaonesha kidole mtumishi wa Mungu. Una akili wewe? Unaonesha Paulo kidole, dume ya mtu. Branham alimhubiri kila wakati, kila mahali. Branham, soma Nyakati 7 usikie vile Branham anaongelea Paulo. Kila mahali anasema yeye ashamaliza. Hiyo ndio msingi ya nyumba.
Amen.
Utajengaje juu bila msingi?
Amen.
Amina.
Watanzania watakuja wavunje hiyo nyumba. Wale wanaosomea ujenzi watakuja kuangalia, wataona hiyo nyumba haistahili kuwa mjini, wataibomoa.
Amina.
Lakini msingi ikiwa sawa sawa, hiyo nyumba itakubaliwa na serikali.
Amina. Amina.
Usicheze na msingi. Huyo msingi si wa Paulo, ni msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Hii ujumbe wakati wa jioni si wa Brother Branham, ni ujumbe wa Bwana wetu nani? Yesu Kristo.
Amina.
Ndio jana sijui ni hapa nilisema msichafue ujumbe. Usipoamini Branham utaenda kuzimu, hiyo ni uongo. Mwambie mtu usahihi, ongea kisahihi. Usipomwamini Mungu na neno lake utaenda kuzimu.
Amen.
Branham si ni binadamu tu, katumiwa tu, hana sifa yoyote. Jina ya Branham isipelekwe ovyo ovyo kila mahali. Branham ametujalia, ametufundisha tunaelewa nini Biblia. Sasa tuondoke sasa, twende uinjilisti kule nje na tuambie watu neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu. Wenyewe watakuja sema, na hii habari yote mlipata wapi? Hivyo ndio vile sisi tuliuliza. Mimi tulihubiriwa sisi, walificha ujumbe wakatuhubiria na Biblia. Tulipokubali tukakuja tukawaambia, na hii mambo yote mlitoa wapi? Tushakubali tayari, msichana ashakubali kuoleka.
Amina.
Kwani ukitaka kuoa kule kwetu na hata na leo tu, kwani ndoa sio uongo? Ndoa nyingi si ni uongo tu.
Ndio.
Ndugu hata anaweza kuomba koti akatembea mbele ya dada tu hivi. Unafikiri ni yake koti, aliomba tu. Akipata dada anaambia dada, ukikuja kwangu shambani hauendi. Sasa dada anafungulia masikio, anafikiri ukweli, utawekewa jembe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana atabadilisha hela tuseme 10,000, aweke hapa 1,000, 2,000, 3,000. Sasa anatoa ananunua kitu, dada anafikiri pesa haishi. Hiyo pesa ni 10,000 imechenjiwa chenjiwa tu. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Amina.
Usipofanya hivyo hautaoa. Hata Yesu alipokuja, si alikuwa ni Mungu?
Ndio.
Ilibidi ajifanye tu kama mwanadamu. Akaumwa na kichwa akalia pia kama mwanadamu. Kubembeleza muone naye.
Amina.
Hatuoi sisi, tutaona ni mwenzetu.
Amina. Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Yule joka si ni hivyo hivyo? Alienda, alikuwa na umbo kama ya mwanadamu. Angempata Hawa, alikuwa kama mwanadamu.
Ndio.
Kitu alichokosa tu ni nafsi. Basi akaongea naye, kuongea hakukuwa kama mnyama, akaongea naye, shetani akaingia akaongea naye. Basi ndio akamfanyaje? Akamdanganya mwanamke. Kaingia katika hali ya kukosa mpaka leo. Mababu zetu wanajua, lakini watu walioenda kanisani ndio hawajui. Pentekoste hawajui. Lakini wazazi wetu hawa Wasukuma wanajua.
Ndio.
Mwanamke lazima awe chini ya mwanaume, wanajua bila kitabu.
Amina. Amina. Amina.
Sasa leo masomo yamekuja ya kwamba tuko sawa. Tuko sawa wapi? Ndio wanawake wa kilimwengu tuko sawa, lakini nyinyi wadada usikubali kuwa sawa na mwanaume.
Amina. Amina.
Amina.
Brother, acha nisome tu ujumbe huu. Nyakati saba ya makanisa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni peji ya 324. Nasema hivi. Sasa ujumbe huyu wa Malaki 4 na Ufunuo 10.
Amina.
Atafanya kazi mbili. Si mnasikia vile anasema?
Amina.
Atafanya kazi ngapi?
Mbili.
Moja, kulingana na Malaki 4, atageuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao.
Amina.
Hiyo ndiyo kazi ya kwanza.
Ya kwanza.
Pili, atafunua siri za ngurumo saba katika Ufunuo 10, ambayo ni mafunuo yale yaliyo ndani ya zile mihuri saba. Si mnasikia?
Amina.
Amen.
Sasa sikia hapa, hajamaliza sentensi. Wandugu wengi ukoma hapo ya kwamba Branham anakuja kufanya kazi mbili. Kazi ya kwanza atarejesha mioyo ya watoto kwa baba zao. Kazi ya pili atafunua siri za ngurumo saba. Alafu anasema zetu ni ngurumo saba. Basi ataingiza kitu sasa. Hebu sikia nabii anasema nini. Hizi kweli za siri, hizi kweli za siri zilizofunuliwa kiungu ndizo zitakazoigeuza kweli mioyo ya watoto kuelekea baba zao wa Kipentekoste.
Amina.
Ndio hivyo kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo hasa.
Amina.
Amen.
Hizo ngurumo itafanya nini? Ndizo zitaturudisha kikamilifu kwa imani ya Kipentekoste.
Amina.
Haituondoi kwenye neno, haituondoi kwenye Biblia, ndiyo inaturudisha kikamilifu kwenye Biblia.
Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kama litatuondoa sio Mungu.
Kabisa. Kweli.
Kama litatuondoa ndugu, sio Mungu. Sasa wapi Biblia imesema mwanamume, mtu akitaka kuwa shemasi imempasa awe na mke mmoja? Shemasi ya wake wengi yametoka wapi? Hiyo siaibiki kusema. Nitaiweka kwenye YouTube wasikize. Huyu nabii hajakuja kupinga Biblia, alikuja kuitia nguvu Biblia, alikuja kuturejesha kwenye Biblia.
Amina.
Kwa sababu gani? Mungu aliona kimbele miaka 720 iliyopita kupitia kwa Yoeli, akatabiri yale ambayo yatatokezea, ya kwamba neno litakuja kudondolewa, kukulwa, naye akaahidi katika Yoeli 2 ya kwamba atairudisha. Ni jambo la kurudisha,
Amina.
Amen.
Amen.
sio kutoka nje ya Biblia.
Amina.
Kwa sababu nasikia hiyo mafundisho mchungaji ya kwamba mjumbe alirudisha, baada ya kurudisha akakuja sasa na ujumbe wetu. Ni kana kwamba wanatenganisha urejesho na ngurumo saba. Hapo nabii mwenyewe akasema hizo ngurumo saba ndizo zitarudisha, itaturudisha sisi kikamilifu bila kosa kwa imani ya nani?
Ya Pentecost.
Kwa sababu mwaka wa 33 Branham alianza kuhubiri ujumbe huu, lakini kulikuwa na makosa makosa kidogo kidogo. Ilipofika mwaka 63 yale makosa kidogo kidogo yalifanyaje? Yalinyoshwa.
Amina.
Akamaliza kazi.
Amina.
Haiwezi kuwa tofauti, haiwezi kuwa tofauti. Dada yangu, huwezi kushindana na Paul. Kama aliwahi kusema kitu, dada yangu nakuambia liheshimu tu, wachana na mimi. Naweza kuwa mimi ni jambazi, wachana na mimi, kaa na neno la Mungu,
Ndio. Amina. Amina.
wachana na wahubiri.
Amen.
Inawezekana wametawaliwa na wake zao. Mke anapenda kufanya kitu fulani, kwa hivyo itafanyaje? Hata sema kupita yale mke wake anamwambia. Tuna wahubiri wa aina hiyo, lakini hapa tunataka watu wanaume. Biblia anasema mtu asiyeweza kutawala nyumba yake atawezekanaje kusimamia nyumba ya Mungu? Nyumba yake imemshinda. Mpaka mtu wa kutawala, mpaka mtu mchungaji, hawa ni mtu awezaye kutawala nyumba yake. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Achukue Wakati wa mijeledi acharaze kiboko.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tasoma tu nikuli mbili nimalize. Najua mambo haya ni matamu, hatutayamaliza.
Ndio.
Lakini mwelewe tu ninaondoka kesho.
Amina.
Hii ndio mkutano wa mwisho.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Na hapa ni nchi nyingine.
Amen.
Sisi tunaweza kukatazwa sana yote kukuja hapa. Nilitamani kukuja Shinyanga sana tangu wakati wa corona, mambo yakawa magumu mpaka leo. Nasema ni bahati ya kipekee.
Amen.
Dada, chukulia hiyo. Utasikia kesho huyo ndugu aliyetuhubiria ashaondoka. Ukafikiria kuna mambo ungepata, ni haya haya tu nimekuambia, wandugu wengine watakuongezea. Si ajabu.
Amen. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nisome nikulu mbili tu. Imekorogeka, siwezi nikafundisha kile nitaka nifundishe. Wacha tusome, tuko kwa nyakati saba. Lakini vipi kuhusu hii ni page ukurasa ya 376, utaandika ukienda kusoma nyumbani. Lakini vipi kuhusu ile mbegu ya kweli? Itakuwa jinsi kama tulivyoisema, watu wa Mungu wanafanya tayari kwa neno la kweli toka kwa mjumbe wa wakati huu. Ndani ya bibi harusi kutakuweko utimilifu wa Pentekoste. Ndani ya bibi harusi kutakuweko utimilifu wa nini? Wa Pentekoste. Kwa maana Roho atawarudisha watu moja kwa moja mahali walipokuwa hapo mwanzoni.
Amen.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni Bwana asema hivi.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Huyo mjumbe atakapotokezea ataturudisha Pentekote, kwa sababu Mungu hataanzisha kanisa lingine.
Amina. Ndio.
Amen.
Hataanzisha kanisa la mchungaji kuwa na wake wengi, hataanzisha.
Amina.
Hataanzisha kanisa ambalo linatawaliwa na mchungaji ambaye mke wake amemtawala, hataanzisha. Ashaweka utaratibu ya kwamba lazima mchungaji atawale boma yake ama mji wake,
Amina. Amina.
kwa sababu yeye ni mfano. Watu wakikuja hapo wanaangalia, hebu waza kama mke wa mchungaji hamheshimu mchungaji, unataka mke mgani aheshimu mume wake? Unataka mke gani? Itawezekana? Kwa sababu jambo la kufanya, huyo mhubiri hata nenea jambo la kuheshimu mume, sababu tayari ana shida wapi? Nyumbani. Mtu kama ni msharati, unawaza atahubiri kuhusu kinyume ya usharati? Na pengine mwanamke aliyefanya nao usharati amekaa pale, ataguzia hapo kweli? Hiyo ndio kwa sababu lazima hapa yawe watu wakamilifu.
Amen.
Kama ni mhubiri anapenda fedha, anapenda hela, utakuja hapa useme ya kwamba Mungu hataki mambo ya hela, itakuwa ngumu. Oh jamani, mambo ya hela imesumbua watakatifu.
Amen.
Tulipoanza imani hii tulikuwa tunakataa hela, tulikuwa tunasoma ujumbe, hatukuwa tunapenda. Siku hizi hela ishamiliki makanisa yetu.
Amina.
Hela na usomi. Wacha niseme hivi, Brother Mgala, iweke nafasi ambayo Yesu anaweza kutembelea kanisa lako. Unapopanga utaratibu zako za mwaka mzima, mipango zako, sio kosa kuwa na mipango, lakini Yesu kaweza katokezea tu katikati, akasema natembelea Shinyanga. Wewe ushajaza nini? Tunasemaje hivi? Diary yako imejaa. Sasa unaambia Mungu, mpaka mwaka hiyo ingine. Unajuaje alikuwa na ujumbe? Panga mipango yenu na muweke nafasi angalau ya dakika 20. Yawezekana Mungu anatembea hapa kukagua. Sasa anafika mlangoni, inasemekana diary ndugu, diary imejaa. Hiyo ndio watu wa Dar es Salaam wanafanya. Dar es Salaam, Mwanza, wapi hivyo? Huwezi kutokezea tu na kuhubiri, haiwezekani. Sasa wanapangia ndugu fulani, kumbe hata siku hiyo hana neema. Neema ya Mungu ni tofauti, sio wale unaopangia, ni wale ambao Mungu atawatuma. Naomba ndugu Mgala, weka nafasi kwa ajili ya Bwana, wachilie siku Moja kwa mwezi mbili, wacha moja, mwambie Mungu, yawezekana unaweza kututembelea bila kupiga hodi, na Bwana tutakukaribisha.
Amen.
Cha kuweka diary ya mwaka mzima. Ndugu, naona diary imejaa. Nani alikwambia imejaa? Boma ya mtu mwanamke aseme utabaki usikuje leo nyumbani na wageni. Ndugu, utajisikiaje? Na boma ni lako, shamba ulinunua wewe mwenyewe, nyumba ukajenga, dada sasa ashakalia. Bwana wetu asifiwe sana. Unaambia mume mwenye nyumba ya kwamba mpaka mwaka kesho ndio utakuja. Nabii akasema nini? Mwanamke ambaye anamkataza mume wake watoto alisema nini? Mshawahi kusoma ujumbe? Anasema huyo mwanamke aachwe. Akikunyuma watoto mwache. Wengine wanaogopa hilo sana. Mimi siogopi kusema. Hiyo ni viboko ya kusaidia wasichana wetu.
Amina.
Lazima aelewe ni mwanamke na atii mume wake. Ukicheza dada utawachwa. Si Esther alipata nafasi kwa sababu mwanamke fulani alidharau nini?
Wito.
Hamjasoma hiyo yote.
Tulishasoma.
Mwanamke alikataa.
Wito.
Alikataa mwito. Basi yule mfalme akasema, akaita wakurugenzi wake wakubwa wote, akauliza sasa tufanyeje na huyu mwanamke? Akasema huyo mwanamke ukiwacha pale, wake zetu wote katika taifa yako watatusumbua. Kitu ya kufanya mweke barabarani, aende akae peke yake.
Ndio.
Hata Paulo alisema hivyo, ukishindana na mume wako aenda kaa peke yako. Sinasema hivyo? Na usioleke. Na ikikushinda sana rudi kwako na mwambie mume wangu nisamehe.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Haya yahubiriwi sana, lakini yako kwenye maandiko.
Ndio.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kabila zetu walikuwa hivyo, msichana akienda kuoleka tulikuwa tunaambia, wanaambia enda huko, heshimu baba mkwe yako, heshimu mume wako, hata ikiwa nini familia. Si walikuwa wanasema hivyo?
Amina.
Sijui siku hizi wangali wanasema hivyo. Watu wanafanya harusi tu, wanacheza, wanacheza, wanajifunganisha, hawajampa huyu mwanamke mausia. Hajui chochote, ashatoka chuo kikuu Dar es Salaam, hajawahi kufundishwa. Ndugu amesema tangu mwaka ngapi alienda shule mpaka leo. Hiyo utapata tabu ndugu yangu. Huyo mwanamke hata kupika hajui, mama yake hakumfunza. Kwa hivyo shida utapata wewe. Wadada, fundisheni binti zenu, kwa sababu mwisho ya kila kitu msichana yote ataoleka.
Olewa. Amina.
Hiyo masomo iko hapo tu, haina kitu. Maumbile ambayo Mungu aliweka kwa mwanamke ni aende kwake. Hiyo masomo unamkazia, lakini sio ndio jambo muhimu. Jambo muhimu ni huyo binti wako aoleke,
Amina.
azae watoto, awe mchungaji.
Amina. Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Samahani ndugu, nisome ujumbe moja nimalize, moja tu. Lakini unaona makaratasi? Ona ndugu yangu. Hiyo brother Mgala utafanya mpango mwingine. Sasa mimi hela za kukuja sina, utanibeba na ndege sasa. Bwana yetu asifiwe sana. Tafanya taratibu ya ndege. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha nisome tu ujumbe moja hapa kudhibitisha mambo hayo tu kidogo na niachie Mungu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Brother Matthew, niangalie ujumbe wangu hapo, nasema be not afraid, usiogope. Ama tafuta brother, tafuta kwa nini? Tafuta kwa audio, be not afraid, na unitafutie hiyo kitabu iko wapi hapo?
Paragraph pale juu.
Paragraph isishiki ndugu yangu, tafuta mahali nasema huyo malaika wa Bwana. Tusome hiyo tu tumalize. Bwana yetu asifiwe sana. Na nashukuru hakuna mtu amechoka, ni mzuri sana. Bwana yetu asifiwe sana. Brother Mgala, kama kuna mkutano wa kufululiza, wakati watakuwa wamekula kula wameshiba sana, hapo ndipo nilete tu. Shemasi hatakuwa na kazi, hakuna cha kuamsha hapo. Tutawaamsha tu na maneno. Bwana yetu asifiwe sana.
Be not afraid ziko nyingi.
Brother, iko hapa tu, tafuta mara moja. Nafikiri 1963, 1963 ndugu yangu.
1963.
1963. Iko hapo ndugu, angalia. Ndio hii, ndio hii. Ndio hii.
Yeah, 1963 nimeipata.
Paragraph. Tunataka kuanza na paragraph 250, 200, 200, 200, 255. Tasoma hilo tu na tuache. Hii maneno haishi. Maneno ya Mungu ni utajiri usiokuwa na mpaka, si ndio? Hatuwezi tukamaliza. Maneno sio sawa. Lakini somo ni ya kwamba ukisikia mtu akikuambia kitu nje ya Biblia, achana naye haraka. Achana naye.
Amen.
Sijali ni nani.
Amina.
Nabii atasema hivi, achana naye.
Amen.
Amina.
Ujumbe huu umefanya Biblia imekuwa kitabu kipya. Si ya kwamba imeikiondoa.
Amen.
Inabidi kila mmoja awe na Biblia yake.
Amina.
Hizo nyimbo za kale msiziondoe. Sijasema ya kwamba hizi nyimbo za ufufuo tuziondoe, hapana. Muangalie zilitungwa na watu mbalimbali. Katika haya makanisa kuna watu pia ambao hawako rohoni. Kwa hivyo lazima tuangalie, na nyimbo zingine ni za kufundisha, na kuna nyimbo za kufanyaje? Za ibada. Yaweza kuwa yametungwa lakini yafaa kwa nini? Kwa ibada. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
wewe, hakuna aliye salama rohoni, ni salama rohoni.
Ni salama rohoni mwangu.
Brother, umeipata? Asante. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Itaweza kuleta kitu kweli? Itaweza kuleta ufufuo? Tutaenda kwa hiyo mdundo. Salama roho, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama
Salama roho, ni salama.
ni salama rohoni mwangu.
Tutakuja na hilo somo, tuliwache tu. Tutakuja na hilo somo. Wanaitwa sio sawa?
Amen.
Hata nyimbo pia. Tutaikagua zote. Bwana wetu sio sawa? Umeipata ndugu? Waweza kusoma. Nasemaje?
Kama tu wengi wanaojiita waaminio, unapowaambia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ama kitu fulani.
Hebu ndugu yangu, hebu ngoja. Ni 255.
255.
255. Tunasoma ili tu tunamaliza. Glory to God.
Amen.
Amen. Umeipata ndugu? Oh, glory, glory to God. Brother, unaipata? 255.
255.
Nasemaje?
Na hapana wakati mmoja,
Haya, hebu kwa sauti ndugu, ama umeipata? Umeipata ndugu? Haya.
na hapana wakati mmoja yule malaika wa Bwana aliyesimama pale,
Hebu ngoja ndugu. Anasema hapana wakati hata mmoja ambayo hiyo malaika ambaye anasimama pale, si mnamjua yule mwana wa Adam aliyemtembelea kwa ajili ya ufunuzi wa zile si ndio huyo ndiye aliyeleta zile ngurumo. Sasa anasema hapana siku hata hiyo. Hebu endelea ndugu.
na hapana wakati mmoja yule malaika wa Bwana aliyesimama pale amewahi kuniambia hata wakati mmoja jambo Lolote ila lililorudi moja kwa moja katika Biblia.
Ndiyo. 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 Lolote Amen. Hebu ngoja ndugu yangu. Mshasikia huyo malaika mwana wa Adamu tunayemwongelea, nabii hapa anasema hajawahi kumwambia kitu chochote ambacho haikuenda sambamba na nini?
Amen. Amen. Kweli. Na Biblia.
Na Biblia. Endelea ndugu yangu.
Kama aliwahi kuniambia chochote kilicho ni kinyume na Biblia, nisingeamini.
Haya, unaona ndugu yangu, hakumwogopa huyo malaika.
Amen. Amen.
Wacha kuogopa Brother Branham.
Amen.
Hata Bwana Yesu Kristo hakuogopwa.
Amen.
Aliulizwa, wewe ni nani?
Amen.
Yohana akatuma wanafunzi, kwendeni mumuulize, mwende mkamuulize, ni wewe ama tutarajie? Na wakati Yohana ndiye aliyembatiza ndugu yangu. Dakika ya mwisho akasema endeni muulize. Akasema nini? Hakusema ni mimi vile watu sema, akasema angalia kazi, soma maandiko, angalia kazi. Maandiko yalisema nini? Yalisema atakapokuja atahubiri, atatangaza habari njema na ataponya wagonjwa kutoka kwa magonjwa yao. Akasema enda mwambie Yohana kile mumeona na kusikia.
Amen.
Kwa hivyo hata mjumbe wetu kaulizwa kuhusu kazi yake. Branham naye tuna haki kumuuliza kuhusu kazi yake. Yohana pia aliulizwa kuhusu nini? Kazi yake. Wewe ni nani? Akasema mimi ni yule niliaye nyikani, kwa sababu maandiko ishasema kumuhusu. Hebu endelea ndugu yangu.
Amina.
Ndio.
Biblia hii kwanza.
Hebu ijakuja vizuri. Anasema hii Biblia kwanza.
Ni kwanza.
Ndio. Hii Biblia ni kwanza.
Amina. Amina.
Kabla kitu chochote, kabla mawazo yako, kabla mafundisho yenu. Nabii hapa anasema hii Biblia ndio nini?
Kwanza.
Endelea ndugu.
Namna yoyote ya malaika ama chochote kingine ambacho kingeshuhudia chochote kinyume na neno hili, usikisikilize.
Unaona? Unasikia? Amena. Mpigieni Bwana makofi. Hapa anaongelea nini? Biblia. Kama malaika yoyote atakuja kwenu na asiseme kama hii Biblia, msimsikilize.
Kweli. Amen.
Endelea ndugu yangu.
Sijali jinsi inavyoonekana halisi. Hili ni sahihi daima, ni sahihi.
Ya daima, daima. Biblia ni sahihi daima. Kama aliwahi kusema wanawake wasisuke nywele, ni ukweli daima. Kama iliwahi kusema mwanamume mhubiri ama shemasi awe na mke moja, inabaki ni ukweli daima. Endelea ndugu yangu.
Joseph Smith aliona malaika.
Hebu ruka tu kwa ajili ya wakati. Hebu ruka 257, tukimbia haraka tumalize.
Yule ambaye huzungumza hapa hana budi, haipaswi kuwa ni chochote dhidi ya neno hili.
Ehe, ngoja ndugu. Ile inayozungumzwa hapa haipasi kuwa chochote dhidi ya neno. Ndio.
Halina budi kuambatana na neno.
Haina budi kuambatana na neno.
Na kwa hiyo nisaidie, sina wakati wa kukaa hapa kuambieni na usiku baada ya usiku, lakini mambo mnayoyaona yakifanywa ninaweza kuyathibitisha kwa maandiko.
Ndiyo. Haya haya. Amina. Mambo yote ambayo mjumbe wetu alikuwa akifundisha na kutekeleza, yote yana mizizi yake kwenye maandiko. Haiwezi kuwa tofauti na maandiko. Tuache hawa ndugu wa kutusumbua. Wanasema ati tuko millennium, wanasema hatuna haja ya uponyaji wa kiungu, wengine wanasema hakuna haja ya ubatizo, wengine wanasema hakuna haja ya meza ya Bwana. Hayo ni mambo machafu na hapasi yawe hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Wamekuja na mambo haya. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ati tuko millennium. Kuna ujumbe hapa nitawasomea. Nabii anasema kule millennium hatuhitaji uponyaji.
Tayari tusharuka. Mtu anasema ako millennium na tunakuja kumuombea hapa. Sasa unashindwa, mnatuchanganyia nini?
Amina.
Kule millennium hakuna ukufa, na hapa tunafanya mazishi. Hapa sio kule.
Amina.
Tungali kwenye vita. Mafundisho yoyote yasiyokubaliana na neno hili ikataeni mara moja. Endelea ndugu yangu, tumalize.
Amina.
Kama wewe huzichukua kanda, kama wewe huzichukua kanda, unajua hilo ya kwamba ni tena na tena kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
Haleluya. Ndio. Ehe. Ehe. Amina.
Inaeleza hasa kwenye mti huu wa bibi harusi, majira haya, Roho yule yeye yule kurudi tena na tunda la Roho Mtakatifu kudhihirishwa, kuirudisha imani ya watoto kwa imani ya baba zao.
Mtu wa Ndio. Amina. Kitu gani inatendeka? Kurudisha imani ya watoto kuelekea kwa baba zao. Hiyo ndio shughuli kuu.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Endelea, tunamaliza ndugu.
Ni kitu kile kile hasa kutoka kupita Biblia kimetabiriwa kuwepo hapa, nasi hawa hapa.
Jamani, ni kitu Ehe.
Mara baada ya ubatizo kushuka na mambo kama hayo, kunapaswa kuwepo na kurejeshwa kwa siku ya mwisho.
Ehe. Jamani, mnasikia?
Amen. Amen.
Kunapaswa kutokezee nini? Kurejeshwa. Maliza ndugu yangu. Umefika 50 na ngapi?
Nimeshamaliza 58.
Basi malizie hiyo tu 59 tufunge. Hatuwezi maliza mambo haya.
Pia enyi watu, msiaihirishe, angalieni huku nje kabisa katika siku za usoni. Kwa kawaida hiyo hupita juu ya kichwa chenu, na nyinyi hulikosa.
Ndio.
Iweni tayari.
Ndio.
Kama ni maandiko yashikeni, kama si maandiko achaneni nayo.
Haya. Hebu.
Amen.
Nani anasema? Si ni Brother Branham anasema?
Amina.
Anasema kama ni maandiko yashikeni, na kama sio maandiko, haijalishi ni kasisi nani,
Amina. Amina.
haijalishi anatoka Dar es Salaam.
Amina.
Najua nikiwa hapa nashambulia wapi? Na nikiwa Kenya nashambulia Nairobi. Hapo ndipo mahali uovu wote unapotoka. Kwa hivyo haijalishi ni nani anasema, haijalishi anatoka hapa na kanisa kubwa sana Dar es Salaam, haijalishi ana ushawishi mkubwa Tanzania. Nabii amesema, amesemaje? Rudia hapo.
Kama si maandiko achaneni nayo, mnaona?
Ndio. Ya.
Lakini basi anisaidie ni maandiko. Mnaona, hivyo ndivyo yeye alivyofanya katika siku zingine. Kama ni yeye yule leo, atafanya hilo hilo.
Amen. Amen.
Iweni tayari. Kama ni maandiko yashikeni, kama si maandiko achaneni nayo.
Amina.
Mnaona?
Achaneni nayo. Wacha tuamke. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea mema.
Wewe huyu Yesu amenitendea
Huyu Yesu amenitendea mema.
Mema, mema sana.
Amenitendea mema mema. Huyu Jehova amenitendea mema. Mema sana.
Amenitendea mema.
Nuru.
Huyu Yesu amenitendea mema.
Mema.
Mema sana.
Oh, amenitendea mema mema. Jehova Rafa amenitendea mema. Oh, mema sana.
Amenitendea mema.
Oh, kweli.
Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Oh, ametutendea mema siku ya leo, ametutendea mema. Oh, mema sana.
Amenitendea mema.
Oh, hakika huyu ametutendea mema.
Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana.
Mema. Tutaweza kuomba jamani. Tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika wewe ni mwema.
Haujatuacha bila kipimio.
Amen.
Watatokezea manabii nasi tutawapima.
Amen.
Bwana, tunasema ni asante. Tusingekuwa na neno lako hatungejua, tungehangaishwa na wanadamu, lakini asante Bwana, ulitupa kipimio. Tutawakagua wote, tutakuwa kama wale wa Beroya ambayo waliangalia manabii wa uongo kwa macho na kuwaambia hamuneni jinsi Paulo anavyonena. Baba, utujalie katika wakati huu mgumu, wakati ambapo roho ya udanganyifu umeingia hata katika makanisa ya ujumbe. Baba, wamegawa watoto wako, wamefanya watoto wako kuwa makundi na kutenga huduma yako. Kuna sehemu ambayo huduma yako hawezi kuingia. Baba Mungu, wamefanya watoto wako kuwa mali zao, lakini uliahidi katika neno lako ukasema utawaangamiza hao wazee wote, na Baba ukajiendelesha na hao vijana wadogo ambao wanapenda kujifunza, kama vile ilivyotendeka katika jangwa. Wazee wale waliotoka Misri walioona mkono wako wote waliangamia jangwani, isipokuwa tu wawili, nao wote waliovuka walikuwa ni vijana. Jalia hawa vijana ambao wameinuka na kuamini ujumbe huu Baba, wakaingia katika hiyo raha yako ambayo uliwaahidia Bwana. Nakabidhi mimi kanisa hili mkononi mwako pamoja na mchungaji wako.
Amen. Amen.
Mahitaji yao yote wanaotaka Baba uwatendee. Tazama, wanalia kuhusu kujenga kanisa la nje, mahali ambapo watu wa nje wanaweza kufikiria. Si ya kwamba hatuoni vizuri kukua mahali hapa, lakini kuna watu wengine hawawezi kuenda katika nyumba ya mtu. Hiyo ndio kwa sababu wana hiyo kiu ya kwamba wangeliweka nje ili hata watu wengine waweze kuiona na kukuja kusikia neno lako. Baba, wasaidie wapate fedha ya kuanzisha. Baba, mara nyingine hata kama tutakuja mahali hapa, tukuje tuwapate wamekuwa na ushirika wao, na tutasema ni asante. Baba, nasema asante, wametulinda watumishi wako, wametutendea mema sana. Baba Mungu, sisi tutakumbuka jambo hilo kama vile Eliya alivyobariki ule mama akapata mtoto, hata nasi kama watumishi wako ambao tumetembea mahali hapa, wametulea tu vile Eliya alivyolea. Kwa hivyo Bwana Mungu, tunadai baraka zako juu yao. Bariki mchungaji wako na familia yake. Bariki kila mmoja ambaye anakuja mahali hapa. Baba, wapewe furaha katika maboma yao. Asante Bwana kwa kunisikiza. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Amina. Tutapigana na shetani mpaka tuende nyumbani. Mungu awabariki sana. Asante ndugu yangu. Thank you my brother. God bless you. Amina.
Keti, eh?
Amina.
Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu. Amini. Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu. Amini tu. Amini tu. Yote yawezekana.